Na sasa tuangalie taarifa nyingine katika spoti ambapo leo ni kufa kupona kwa timu ya taifa ya soka ya Tanzania ya kinadada Twiga Stars katika michuano ya soka la kuwania ubingwa wa mataifa ya Afrika WAFCON mwaka 2024 huko Morocco. Baada ya kupoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya Mali katika kundi cha, leo watashuka ugani katika mechi ya pili kutafuta ushindi dhidi ya bingwa mtetezi Afrika Kusini. Kikosi cha Tanzania kimepigwa jeki kwa kurejea kwa mshambuliaji wao nyota Clara Luvanga aliyekosa mechi ya kwanza. Mwandishi wa BBC Celestine Karoney amezungumza na Luvanga ambaye pia huchezea klabu ya Al Nassr nchini Saudi Arabia.
Sikuamini kuwa ni huyu, ila ikanibidi tu nikasalimiana naye pale. So hivyo nilivyotoka pale, huo mkono sikuunawa siku nzima. Nilipokutana naye kwanza nilifurahi. Haikuwa rahisi kukutana naye, so kusema ukicheza naye klabu moja ndio inakuwa rahisi, hapana. Ilikuwa ni process, lakini nashukuru Mungu nilifanikisha kupata naye picha. So mazingira ambayo anakuwa anaishi, hata ukifuatilia maisha yake ambayo anaishi, ndo natamani mimi niwe naishi vile. So kuzingatia mazoezi, muda wa kula, yani zaidi zaidi hivyo, yani muda wa kula, mazoezi, kupumzika, ndo mambo ambayo yanamfanya awe bora mara zote. Kwetu sisi imekuwa kama fursa kuja kujua mashindano yana ugumu gani na yana changamoto gani. Hii imekuwa kwangu mimi ni kama mara ya kwanza. Kwa timu nahisi ni mara ya pili. So tumekuja hapa wachezaji wengi ni mara ya kwanza kuja kushiriki haya mashindano. Tumekuja kupata uzoefu kwa sababu siwezi kusema Tanzania ni timu ndogo kwa mashindano. Kwa sababu mpira hauna timu ndogo wala kubwa, kwa sababu mkubwa anaweza kufungwa na timu ndogo, ipo hivyo. Kwa wachezaji wa ndani na ligi ya nje tunakuja tunajua kuna ugumu gani ya kwenye haya mashindano na kuna kitu gani ambacho tunaukiweza. So tunapokuja kucheza hapa, tunatoa nafasi kwa sababu mechi zinakuwa zinaonyeshwa, wachezaji wa ndani wa Tanzania wanakuwa wanaona, wachezaji wa nje wanakuwa wanaona. So wanakuwa wanajua ubora wa Tanzania upo sehemu gani.